Yes bwana, tuko na LAVALAVA Bite Gang hapa, tupige naye mastori mawili matatu. Inakuwaje mzee wangu?
Bwana kizazi.
Uko poa?
Bwana niko fresh.
Sawa sawa. Mi natamani nirudie tena kukuuliza hili swali kwa sababu iko ni, yani ni maswali ya watu wengi sana. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza ya maswali. Kwani LAVALAVA anaonekana kama ndo msanii wa mwisho hivi WCB, yani kama yani ame drop fulani moto ambao alikuwa ameanza nao mwanzo na namna ambavyo sasa hivi amefikia kidogo, kama kuna vitu ambavyo vimeshuka. LAVALAVA anakwama wapi na vitu kama hivyo?
Watu wengi wanauliza hilo swali, lakini mimi naamini sana kwenye watu sometimes. Watu wakikwambia kitu, fikiria mara mbili, wanaona. You understand? Lakini sio kweli kama ni wa mwisho. Sema tu kuna jinsi wao wanataka ile speed niongeze zaidi, you understand? Si unaona nikienda kwenye show, nikienda sehemu mashangwe makelele, lakini wananipenda mashabiki wangu, ndio maana wananipigania. Lakini niwaambie tu neno moja ambalo wao labda hawalijui. Kipindi wao wanawaza vitu vyao, mimi napanga mikakati na management ambayo inajua sasa hivi LAVALAVA. Wacha nikwambie sababu kubwa mimi kwa nini sijatoa nyimbo kipindi hiki wala nimechelewa muda mrefu. Ilifika muda Diamond aliniambia, mdogo wangu unatakiwa uwe fit. Hakikisha mwili wako unakuwa sasa una muonekano mwingine, ji update. Umeelewa vizuri. Sasa hivi muona trending yangu watu wakiniona LAVALAVA gym na vitu kama hizo. Ni Diamond ameniambia fanya mpango, unafanya unavyoweza. Fanya mazoezi. Uwe uji update, usikubali kuwa old. Kwa hiyo nikawa nimepewa hiyo kama muda wa kuwa nafanya mazoezi huku naandaa EP yangu. So sasa hivi unaweza kuona nikiingia kwenye EP yangu na muonekano mpya, video nikishoot na muonekano mpya. Sasa hivi hata nikiona kwenye red carpet ukiona na muonekano mpya tofauti na LAVALAVA zamani. Kwa hiyo ilikuwa pia kujitengeneza kwenda mbioni kutoa EP yangu niwe na muonekano mwingine. Unajua sasa hivi nyimbo zinafika mbali na vitu kama hizo. So hivyo mimi kwa upande nilipendelewa sana, nafasi ya kipekee Diamond amenipa kuniambia fanya mazoezi, kuwa hivi, kuwa hivi, tutoe EP kwenye mazingira ambayo una muonekano mwingine mpya na unatia mawe mapya. That's all. Kwa hiyo nimekaa kimya na waangalia tu mashabiki wanaopiga makelele, nikiachia mawe yangu najua kabisa watarudi. So mimi nawapenda sana na nafurahi pia wanavyoniambia ukweli na that's all, mimi nawapenda sana.
Kuna mambo mawili ambayo watu wanazungumzia sana mitaani, kama wewe ufahamu LAVALAVA na kujuza leo na kufahamisha. Kutokana na namna ambavyo watu wanasema kwamba umedrop, watu wanasema kuna sababu mbili ambazo zimemfanya LAVALAVA drop. Cha kwanza, kitu ambacho cha kwanza kimemfanya LAVALAVA drop ni crew yake ambayo yuko nayo, kwa maana ya kwamba Bite Gang. Lakini pia jambo la pili ambalo linamfanya LAVALAVA drop, inasemekana kwamba LAVALAVA ni mtu kijana fulani Marioo, anapenda kulelewa, yani hajajitia sana katika kutafuta hela kivile kama ambavyo tuna wasanii wengine wa WCB wanapambana. Yeye ameshaji katika maisha fulani, bwana yeye mimi nataka miji mama ni ile na maisha mengine yaendelee, vitu kama hivyo. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hayo mawili ambayo mashabiki huko mitaani na kwenye mitandao wanatoa comment kama hizo?
Bwana, nianzie kwenye timu. Mimi kwa nafasi ya kipekee ningependa kuwaambia watu Bite Gang labda tafsiri yake hawaijui. Kuna pale kuna Duke ambaye ni DJ wangu, ni lazima niwe naye. Kuna Monster ni producer wangu na recognize since nyimbo ya Teja sijui bora tuachane mpaka leo niko naye. You understand? Mwingine ni Gaucho. Gaucho yeye, mimi sina pa kulala, nimetoka nyumbani kwetu Bunju, sina pa kulala, nahangaikia mziki. Akaniambia mwanangu, chukua nguo mbili tatu ulizonazo, mimi nimepanga Magomeni, nalipa kodi ndogo sasa, sina uwezo wa kuweka ndani, lakini tutalala wote, tutafanya mziki wote, tutafanikiwa. Picha ndogo nikupe, hao watu nimetoka nao from the scratch, wananitakia mema, leo wananipotosha vipi? Lile jina nilokuwa nimeweka pale Bite Gang lisiwape sababu, kwa sababu tu wanaona LAVALAVA. Mimi sikufichi, kama rafiki zangu watahusishwa kwenye upande fulani, sio sawa. Mimi leo nisingepata nafasi ya kujua kuwa mwimbaji mzuri, asingekuwepo Gaucho. Alikuwa ananiambia tufanye hivi, ukipita THT imba hivi, pale Wasafi utapata nafasi. DJ wangu ni mtu ambaye nahusika naye kwenye kila jambo la kunishauri. Producer wangu Monster, since na rekodi bora tuachane, Teja, Dede, sijui Kilio, Gundu, zote katoa yeye, bado ananitakii mema wala ananipotosha, sio kweli. So tafsiri mbaya isiwepo. Kitu kingine cha Marioo, ukiwa superstar wewe unakuwa ni jalala, uchafu wote unatupiwa. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee, watu wananizungumzia mabaya mazuri, yote nayapokea. Mimi natakiwa nipige kazi kama vile serikali ya awamu ya tano wanavyosema, chape kazi.
LAVALAVA sio Marioo.
I'm not. Marioo ni mtu ambaye, tafsiri ya Marioo ni mtu ambaye hana kazi, anasubiri kulelewa. Mimi nafanya kazi, kazi yangu muziki. You understand? Niko WCB.
Na sio kweli kwamba Bite Gang ni moja kati ya watu ambao
Ndogo ya hiyo Bite Gang ni jina liko pale juu. Vitendo vinavyofanyika chini tofauti watu wanavyoviwaza. So hiyo huwezi kuwakataza watu kuongea, pengine wanavyoongea kwenye maneno yao, wewe una kitu utajifunza. So mimi napokea mambo yote, lakini mwisho wa siku tufanye kazi.
Sema wanakupigia cross dongo za watoto wazuri nini?
Hapana, na kwa pia kwa Mwenyezi Mungu, marafiki niliokuwa nao ni marafiki sahihi sana. Mimi na marafiki ambao nishai kuwakataaga, hawana mchango kwangu. Hata kama walikuwa na mchango, lakini unaona kabisa huyu rafiki kuna sehemu tutaelekea atanipotosha. Lakini wao waliokuwa nao pia wanasaidia kiasi kikubwa mimi kuwepo hapa. Umeelewa vizuri? Na na imani kabisa ni marafiki sahihi, na nitaomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili tutakapofikia malengo yetu au malengo yangu yatakapokuwa yamefanikiwa kiasi kikubwa, iwe ni picha ambayo alikuwa anasema da, kumbe kweli Lavalava alikuwa yuko sahihi. Huwezi kumlazimisha kila mtu kuamini kile ambacho wewe unakiwaza, unakipanga. So wacha people born to talk, wacha wazungumze, mimi nafanya kazi.
Nakubali sana. Sawa, Lavalava, umesema bwana tuna sasa hivi unajitengeneza vitu vingine kama hivyo, kuna kitu kama cha EP kinakuja hivi. Tutegemee labda lini Lavalava atadondosha EP yake. Tuwe tayari kwa ajili ya kumsupport na vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa kwa nafasi ya kipekee nipende kumshukuru Diamondplatnumz, CEO wangu Simba Bin Laden Chibudi Chibudenga. Ana mipango mizuri sana na mimi. Kama aliweza kuniambia badilisha mwili wako, badilisha muonekano, tutengeneze EPE. Nafikiri tutakuja kutikisa hii Afrika na dunia nzima kwa ujumla kupitia hiki ambacho nakifanya. Nilikuwa nipo mazoezini, anaona sasa matokeo watu wananiambia, na ndio alichokuwa anakitaka. EP yangu naishughulika nayo. Yeye atanipa tarehe rasmi kuniambia sasa hivi sasa kama nilivyokuambia, ingia gym, fika nafasi fulani, andaa EP imeshafika, ishakuwa tayari, siku fulani tuitoe. Mimi nimekaa zangu nasubiri kula pension yangu, sina hata wasiwasi. Watu waongezao, mimi na enjoy. Sina habari. Yeah.
Nimeshukuru kwa time yako Lavalava Bite Gang.
Nashukuru pia, nashukuru sana.
Bwana msalimie shemeji yetu mpya yule nani?
Piga kelele kwa shemeji.